Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahadithu Dajjal fi Sunnati Nabawiyati wa Tawdihuha bil Kharait al-Muasara لدكتور عبد المحسن ابن محمد القاسمي، إمام وخطيب المسجد النبوي الشريف، حفظه الله تعالى. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele ambacho kinachosema makanu Dajjal. Kadhalika vile vile tukamalizia kwa kipengele kinachosema wa bayanu alahadithi alwarida fi dhalika ma yali. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaondokea katika ukurasa nambari 18 kwa mujibu wa kitabu changu au chapa yangu mimi, sijui zenu nyinyi itakuwa ni chapa gani. Fasli ya leo inasema la yadkhulu dajjalu makkata wala almadina, haingii Masihi Dajjal katika mji wa Maka wala katika mji wa Madina. Hichi ni kipengele au fasli ambayo shekhe ameiweka katika sehemu hii. Hadithi ambayo alioanza nayo ni hadithi nambari 1 an Anas, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, laisa min baladin, hakuna katika mji wowote ule, illa sayatauhu ad-dajjalu, isipokuwa mji huo atauingia Masihi ad-Dajjal. Sayatauhu, ameweka nambari, amesema yadkhuluhu, atauingia mji huo, illa Makkata wal Madinata, isipokuwa katika mji wa Maka na mji wa Madina. Kwa maana Masihi Dajjal hatoweza kuingia mji wa Maka wala mji wa Madina. Wala naqbun min anqabiha, wala hakuna sehemu yoyote mlango wake wowote, min anqabiha, katika ile milango yake. Na naqbun ameweka nambari akasema naqbun bimaana madkhalu, sehemu ya kuingilia kwa maana ya mlango. Min anqabiha, katika ile milango yake, illa alaihi almalaikatu safina, isipokuwa juu yake kuna malaika wamepanga safu, tahrusuha, ambao wanaulinda mji huo wa Madina. Fayanzilu, pamoja na mji wa Maka. Fayanzilu bisabakhati, basi atateremka, atafikia huyo Masihi Dajjal katika sehemu inaitwa Sabakhati. Na Sabakhati al-ardhu allati la tambut sema limuluhati ardhiha, al-ardhi au al-ardhu allati la tambut limuluhati ardhiha, ardhi haitoota, kwa maana ardhi ni ardhi ambayo haioti mimea kwa sababu ya ile hali yake, kama ina uchumvi uchumvi na kuna chumvi chumvi fulani ambayo haiwezi ikatoa mmea wote ule. Kwa hiyo atafika katika sehemu hiyo, fatarjufu almadinatu thalatha rajafat, basi mji wa Madina utatetemeka mitetemeko mitatu. Na hiyo sabakhatu au sabakhatu jurfi ipo katika sehemu za magharibi za mlima Uhud huko. Yakhruju ilayhi minha kullu kafirin wa munafiqin, atatoka kuelekea sehemu hiyo kutoka katika mji wa Madina kila ambaye alikuwa kafiri na mnafiki kuelekea katika sehemu hiyo. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Nambari 2 ya hadithi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, innal madinata mushabbakatun bil malaika, hakika mji wa Madina utakuwa umefungamana na malaika, kwa maana umeshonana na malaika. Ala kulli naqbin, juu ya kila mlango, minha, katika milango yake, malakani, kuna malaika wawili, yahrusaniha, wanaulinda mji huo, la yadkhuluha taun, hautoingiliwa mji huo na taun, kwa maana maradhi ya taun, wala dajjalu, wala masihi dajjal hatoingia. Man aradaha bisuin, yoyote ambaye mwenye kukusudia mji huo wa Madina kwa ubaya, adhabahu Allahu, basi Allah atamyayusha, kama yadhubu almilhu fil mai, kama vile ambavyo Chumvi inavyoyayuka katika maji. Rawahu Ahmad, hadithi amesimulia al-Imam Ahmad. Kwa hiyo mji wa Madina Allah subhanahu wa ta'ala ameulinda kama vile ambavyo alivyokuwa ameulinda mji wa Maka. An Abi Bakrata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Bakrata radhiyallahu anhu, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu almadinata ru'bu almasihi dajjal, hapotoingia katika mji wa Madina hofu ya Masihi Dajjal wala fadhaa ya Masihi Dajjal wala woga wa Masihi Dajjal. Laha yaumaidhin sab'atu abwabin, mji huo wa Madina siku hiyo utakuwa na milango saba. Ala kulli babin malakani, juu ya kila mlango au mbele ya kila mlango kuna malaika wawili wanaolinda mji huo na kuto kuingia kwa Masihi Dajjal. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari. Nambari 4, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ala anqabil madinati malaikatun, katika milango ya mji wa Madina kuna malaika. La yadkhuluha ta'un wala dajjalu, hayaingii maradhi ya taun wala kuingia Masihi Dajjal katika mji huo wa Madina. Kwa hiyo tujue kwamba mji wa Maka na mji wa Madina ni katika miji ambayo ilikuwa imehifadhiwa na imewekewa ulinzi na Allah subhanahu wa ta'ala, ulinzi wa malaika, kwa maana isishambuliwe wala isiingiliwe na Masihi Dajjal, wala isiingiliwe na Masihi Dajjal. Na hizi ni katika sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni sehemu ambazo za kufungiwa safari hasa, yani katika sehemu ambazo kuna misikiti hii mitukufu, msikiti wa Maka na msikiti wa Madina. Kwa hiyo katika miji hiyo hapa toingiliwa na Masihi Dajjal, wa Masihi Dajjal hataweza kuingia katika mji huo, kwa sababu Allah ataweka ulinzi ambao ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo katika somo la leo tunatakana tujue na tufahamu kwamba miji mitukufu ya Maka na Madina itakuwa ina ulinzi wa hali ya juu, na ile ni miji ya Waislamu wote, yani ile ni miji ya Waislamu wote. Leo ukimwona Muislamu anaochukia mji wa Maka au anachukia mji wa Madina, elewa kwamba huyo amepandikizwa chuki, amepandikizwa chuki kutoka kwa Mayahudi. Ni chuki ambazo zinapandikizwa kutoka kwa Mayahudi na wale maadui wa Uislamu, ili Waislamu wachukie ile miji yao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameiteua. Lakini ifahamike kwamba Maka ni mji wa Uislamu, kadhalika Madina ni mji wa Uislamu. Wanakusanyika Waislamu kutoka pande mbalimbali za dunia katika sehemu zile. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye fikra potofu na miji ile, huyu fahamu kwamba amepewa pandikizo lilokuwa baya la chuki ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake. Yampasa azindukane na arudi katika usawa na kuipenda ile miji ya Maka na Madina, kwa sababu ni miji ya Uislamu na ina historia katika Uislamu. Tufikeni hapo kwa leo. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuendelea amaratu khuruji dajjal, alama ambazo zitakazoonyesha kutoka kwa Masihi Dajjal. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.